Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi sakharana hadha ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Habari za asubuhi, Ijumaa karimu, Ijumaa njema. Leo mvua kidogo. Leo sasa tunaweza tukasema imenyesha. Wewe mwenyewe unajionea huku mtaani madimbwi haya. Kwa huku kwetu tunasema sasa mvua leo imekubali. Kama ni maji ardhi imeshashiba. Nitaseka hapa katika njia hiyo huku ya kuzunguka hapa. Hii njia hii tatizo sijui kama inatoka. Ngoja tufanye kitu chenye uhakika bwana. Haya mambo ya kubahatisha bahatisha nayo hayajawa. Telezi huo kwa tari. Mvua bwana, imekubali na maji yote ya huko yanateremka kwenda huko. Ndio mambo ya maeneo ambayo mipango miji ilichelewa kidogo, sababu flow ya maji inakuja huku, hata iende huku. Mwisho wa siku inaenda kujaza sehemu maji ambayo hayakustahili kukaa. Mambo ya kawaida, lakini huku kwetu sio mambo ya kushangaa sana, ni kawaida tu. Hapa bwana, faida ya mvua bwana ni mambo mawili: punguze foleni au iongeze foleni. Sasa tutajua huko huko mbele sasa kwamba foleni imepunguzwa au imeongezeka. Inabidi sasa hapo bwana kidogo tuongeze spidi ili tuwahi, la sivyo tutakuwa hatuwezi kuswali, tutashindwa kuswali.
Kuwahi tena. Sikia tu pop pop pop. Chake. Oya, inakuwaje? Safi, weka 3,000 hapo. Lipo lile. Nimekaa nyumbani. Lile la starehe sio la kuendesha endesha, linakunywa mafuta lile. Ile uweke lita 1 lile. Sehemu ya lita 1 unaweka zinaingia lita 2. Sasa jiulize mwenye gari anaingiza shilingi ngapi? Ile kilomita 25 si 28 kwa lita. Ile sio 3,000 lile. Ukija hapa uweke kuanzia lita 2 au 10,000 ndio unatembea yani. Poa. Mafuta. Caldina. Wake wanakaza mkono uendeshe pikipiki. Wenzako ni vijinga kama huyu babu. Let me see it.
Tena mimi nakuchelewesha, ingia kwenye mashimo huko, tembee. Na ndege na jana hapa ilikuwa na foleni moja ya hatari, yaani kama huna pikipiki hutoki. Kwenye mashimo gari unajaribu tu.
Basi. Ah. Bwana. Hamisha shehe. Aha. Vipi babu? Bakhresa unafeli, unafeli wewe. Yaani mwanangu alisababishia foleni kinoma chizi wewe. Yaani barabara ni mtu akiharibika na gari mtu mmoja tu. Karudi huko. Acha kupata malori hayo. Yaani mwanangu bodaboda tu, simpate mwenzako tukajua yuko vizuri wenyewe, kila wajinga wajinga tu, hamna lolote wanalojua. Twende huko huko huku huku, njoo. Wewe vuka tusiangalie.
Tacheleweshana wote hapa. Yaani bwana, barabarani humu usimfuate kabisa mtu wa mbele yako kwamba eti ndo anakuongoza. Labda usiku. Mchana, wewe ongeza, jiongeze mwenyewe tu. Vipi huko? Wewe vipi? Weka tuondoke sisi. Toa sasa. Sasa mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Hili jiji noma, yaani hili sema sasa. Pikipiki iwe nyepesi kama hizi, yale mapikipiki mengine mazito na isiwe juu juu. Bajaji wanajifanyaga waelewi hao. Sio kuamini. Hizo gari natoka sasa hivi. Naye nini wewe unashikalia shangaa shangaa nini? Sasa hivi tunakuja hivi. Uliona hiyo tetenasi moja endeshe basi. Zote ni hili fao na hili fao vile vile kwa deki. Hili kidogo lina nafuu sasa, hili kata sawa. Hii tenki si tenki la nini? Tenki.
Jiona uko kwenye ndege. Rodi roba. Anatafuta upenyo hapo. Uweka hiyo. Nishapita mbele, nyuma huko kupita ni sekunde. Shavurugwa huyo. Kutana na askari ni hela, safari mbele. Lori ya nini wewe? Twende huko wewe, zinapita bajaji. Mimi siku hizi hizi gari zinazotokea huku bwana ni nyingi. Kela zinakela kinoma yani. Yaani nyingi kishenzi yani. Unaenda enda tu utakuja kubutuliwa huko ufilie mbali. Mtu wenyewe hata viatu unavaa. Twende basi. Ni Samiri anaendesha skeni ya sasa hivi. Leo hiyo kudadeki. Tumejichanganya. Tumejichanganya. Uko vipi wewe Mchina? Hiyo nafasi iko tunapita bwana. Kwa huku. Hatari hiyo. Likishuka hilo unaondoka na mtu.
Oya, twende. Ah, hizo gari zina sogea, sogea, mimi nipite, sogea. Bajaji ushafeli wewe. Unaenda kuziba njia. Akili zenu nyinyi sisi zimekaaje nyinyi? Unaona kama pikipiki wanafaidi yani. Haya, nakulisha bwana. Shamaliza kazi. Narudi mteja mmoja hapo napakiwa.